Kwingineko bwana, nimeona kuendelea kwa kesi ile ya Dr. Slaa.
Bana. Kesi bana inaendelea kusonga mbele.
Ndio.
Jana macho na masikio alikuwa bwana vipi dokta, dhamana vipi?
Ndio.
Mpaka jana bwana Lissu naye akaenda.
Nimeona ametinga pale mahakamani, nimeona jopo kubwa la mawakili wakiwa na wenyewe wamefika pale mahakamani.
Kwa bwana bado dokta ana kazi kidogo. Ana kazi mpaka mwezi ujao.
Sasa bwana, Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam imerejesha shauri la mwanasiasa maarufu nchini Dr. Wilbrod Slaa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku kielekeza bwana kulipa kipaumbele swala la dhamana yake. Dr. Slaa na jopo la mawakili wake bwana walifungua shauri la mapitio la kesi yake katika mahakama kuu akipinga mwenendo wa mahakama ya Kisutu kuahirisha utekelezaji wa swala la dhamana yake kutokana na maombi ya kupinga dhamana yake yaliyotolewa na Jamhuri. Sasa Jaji Arnold Kirekiano jana Januari 30, 2025 bwana amesema kwa kuwa kesi ya msingi iko mahakama ya Kisutu ambayo na mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, na kwa kuwa hoja ya uhalali wa mashtaka ilitolewa Kisutu na inasikilizwa na kupangiwa uamuzi, basi amesema si vyema mahakama kuu kuingilia kati. Hivyo jaji huyo bwana ameelekeza mahakama ya Kisutu itoe uamuzi ambao ilishauandaa. Dr. Slaa bwana alikosa dhamana tangu alipopanda kizimbani Januari 10, 2025 kusomewa shtaka ambalo linamkabili la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X. Kwa hiyo mahakama kuu bwana amerejesha shauri la Dr. Slaa Kisutu. Taka dhamana bwana ipewe kipaumbele, kile ambacho pia kimeandaliwa kama uamuzi kitolewe. Weza kuzungumza ama wakitoa kwa namna hiyo.
Morning Express.
Taniandikia pia mtazamo wako hapo kupitia 0683 80 29 60.